Sababu tano zinazofanya baadhi ya wanaume kutofunga ndoa na wanachuo au mabinti ambao wamefika chuo. Kuna baadhi ya wanaume ambao hawawezi kabisa kufunga ndoa na wanawake ambao wamefika chuo, na nimeweza kusogezea hizi sababu ambazo zinawapelekea kutotaka kufunga ndoa na wanawake ambao wamefika chuo. Sababu ya kwanza ni hisia zao zinaamini kwamba wanawake wote waliofika chuo ni malaya. Hii ni kutokana na tabia ambazo mabinti wa chuo huzifanya wakiwa wapo chuo. Mfano, tunafahamu kabisa kwamba wanachuo kwa asilimia 90 ni mabinti ambao wanapenda kuwa na wanaume ambao wanawazidi umri, yani kama baba zao au wazee wao, ili mradi waweze kupata pesa. Kwa hiyo kutokana na hii sababu wanakuwa na hisia kwamba wanawake wote ambao wamefika chuo au mabinti wote ambao wamefika chuo wana tabia ya umalaya. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea baadhi ya wanaume kutotaka kufunga ndoa na mabinti ambao au na wanawake ambao wamefika chuo, yaani hisia zao zinaamini kwamba mabinti wote waliofika chuo ni malaya. Na pia sababu ya pili ni sababu ya kuwa na hisia za kwamba huyo mwanamke alishawahi kutoa mimba au alishawahi kushiriki kutoa mimba au kumtoa mimba rafiki yake. Hii ni kwa wale ambao wana imani ya kiroho hususan katika ulimwengu wa kiroho kwamba mtu yeyote ambaye alishawahi kutoa mimba au alishawahi kushiriki kutoa mimba kwa kawaida huwa hana utu. Kwa hiyo kutokana na hii inakuwa ni sababu mojawapo ambayo inapelekea baadhi ya wanaume kutotaka kufunga ndoa na mabinti ambao wamefika chuo, kwa maana wanaamini kwamba binti yeyote ambaye, yani imani yao wanaamini kwamba mabinti waliofika chuo kwa asilimia 100 wanaamini kwamba walisha kutoa mimba au walisha kushiriki kumsaidia rafiki yake kutoa mimba. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inawapelekea baadhi ya wanaume kutotaka kuoa mabinti ambao wamefika chuo. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya kutokuwa na yani, sababu ya kupenda pesa kuliko utu, yani kuliko uhai wa mtu mwingine. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea baadhi ya wanaume kutotaka kufunga ndoa na wanawake ambao wamefika chuo. Na pia sababu nyingine ni sababu ya hisia ya kuamini kwamba mabinti wote waliofika chuo hawawezi kuwaacha waliokuwa wanafanya nao mapenzi au waliokuwa nao katika mahusiano. Hii ni mojawapo ya matukio mengi ambayo tumeshayaona ndani ya ndoa kwamba mabinti wengi waliofika chuo huwa hawasahau au hawaachi watu ambao walikuwa nao katika mahusiano. Kwa hiyo kutokana na hiyo imekuwa ni sababu baadhi ya wanaume kuitumia kwamba mabinti wengi ambao wamefika au mabinti waliofika chuo wana tabia ya kutokuwa na yani kutowaacha watu ambao walikuwa nao katika mahusiano. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea baadhi ya wanaume kutotaka kufunga ndoa na hao wanawake ambao wamefika chuo. Na pia sababu nyingine ni sababu ya hisia za kuamini wanawake wa chuo wana tabia ya kutoheshimu tamaduni za Kiafrika hususan staa ya mwanamke ndani ya ndoa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya baadhi ya wanaume kutotaka kuoa mabinti ambao wamefika chuo. Yaani unakuta mwanaume anaamini kwamba mabinti waliofika chuo wana tabia ya kutokuamini kwamba mwanaume ni kichwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo hii pia inakuwa ni sababu mojawapo ambayo imepelekea baadhi ya wanaume kutotaka kufunga ndoa na mabinti ambao wamefika chuo. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu. Kumbuka pia unaweza kupata kitabu ambacho kitakusaidia namna ya kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.